Juzi kati hapa zimekuja dawa za nafaka, lakini nikiangalia expire date yake ni tarehe 2, ni tarehe 27 mwezi wa pili, tayari imesha expire. Lakini sasa mnatuletea sisi, zinatusaidia nini? Hatusaidii kitu chochote. Alafu na kingine kwenye mazao hayo hayo naletewa labda sumu zile za kuua wadudu, nani viuatilifu, lakini unakuta vinakuja tayari tumeshafanyaje, muda umeshapita. Sasa inakuwa hazina maana yoyote. Naona. Kwa hiyo naomba mkuu wa wilaya uliangalie sana hilo, kwa sababu vitu kutuletea vitu ambavyo vina expire tayari vinaweza kutuletea nini madhara kwenye afya yetu.
Tuliweza kuambia kwamba kuna dawa zile za nafaka. Mimi ilibidi walipokuja
Zililetwa na nani?
zililetwa na wahusika ambao walikuwa wamefuatilia kwa ajili ya kuja kuchukua mbegu ambazo zilibaki.
Nani?
Aliyekuja alikuwa Samuel, mwenyekiti wa TUTU. Sasa dereva yule mimi siwezi nikamfahamu kwa sababu jina lake ilikuja gari hapa.
Lakini gari ya halmashauri. Ya halmashauri.
Ilikuwa sio gari ya halmashauri.
Wenyewe watendaji hamfahamu hili jambo, watu wanakuja huku wanagawa viuatilifu, taarifa nyinyi hamna mtendaji.
Mheshimiwa, naomba tuseme ukweli kwamba walipoleta huku sisi hawakutushirikisha, lakini kwa sababu limetokea, ninaomba tu tulifuatilie ili tujue kwamba
Hivyo viuatilifu viko wapi? Kwa hiyo vimeshagawiwa kwa wananchi. Afisa kilimo, hebu tusaidie hili jambo. Hebu kavileteni kwanza tujue. Ilikuwaje? Kwamba hii ni dawa ya kupulizia kumwagia kwenye nafaka ili zisifanyaje? Zisishambuliwe na wadudu. Dawa hii imetengenezwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2022 na mwisho wa matumizi yake ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2024. Ukiitumia zaidi ya hapo, badala ya kwenda kutibu inageuka kuwa sumu. Kwa sababu ni chemical. Sawa? Cha ajabu zaidi, aliyokuja kugawa hii hajashirikisha viongozi wote hawa. Amuuliza mtendaji wa kilimo yule, hajui. Mtendaji wa kata hajui. Mwenyekiti ameniambia alishirikishwa na mwenyekiti wa TUTU, wakasema mpigawe tu kwa wananchi. Wanaletewa dawa, wanaziweka store. Zikishaanza kuexpire wanaenda kuzigawa, kuzidampa, baadaye ya kwenda kuzichoma. Kwa sababu jambo kitu ambacho kime expire tangu mwezi wa 12 unakigawa mwezi wa 9, mwezi wa 8, mwezi wa 8, miezi 6 mbele. Na haya ni makemikali ya kuua wadudu. Jambo hili lazima tuwajibishane. Haiwezekani tukawa tuna riski wananchi alafu waliofanya hivi tuendelee kumwacha. Niandikie maelezo kwa nini ameamua kugawa vitu ambavyo ni sumu kwa wananchi. Na wananchi msizitumie hizo ambazo mmegaiwa, msije mkaenda kumwagia kwenye chakula. Kuna dawa hapa ya kuhifadhia chakula inaitwa Bora Poda. Unaijua?
Bora poda.
Naambiwa imetoka ofisini kwako na wamekuja kugaiwa wananchi waje kuweka kwenye mazao yao ili asiliwe na wadudu. Unayo taarifa yake?
Ndio mkuu.
Unajua kwamba hiyo dawa ime expire?
Nilikuwa najua ime-expire, imefanyiwa thibitisho wagawie.
Sasa mnagawaje dawa ambayo ime expire?
Ilikuwa imeshafanyiwa verification na wakaleta nani zao document.
Imefanywa verification ipi?
Walipeleka kwenye nani viuatilifu kwenye TPRA.
Mliwaambia nini?
Tunawaambia kwamba hivi vimefanyiwa verification na wanafanya na wako kwenye anda majaribio.
Verification, unafanya majaribio. Majaribio ya nini?
Ndio. Yaani wao baada ya kumpeleka TPRA wakafanya analysis, hizo dawa zikaonekana zinafaa na ubora wake huko umebaki. Kwa hiyo wakapewa
Zinafaa kwa muda gani? Zinafaa kwa muda gani?
Ngoja niangalie ile yale makaratasi.
Hiyo taarifa ulimpa nani, Marieta?
Alikuwa anapewa nani ziwa
Ndio ziwa, hiyo taarifa alimpa nani?
kwa wakulima. Ngoja basi niangalie vizuri hapo nitakujibu. Kwa sababu mimi sikuwepo, lakini wameleta hao watu wakaja wakasema wakaonyesha dokumenti zao na wakaja.
Hao watu wametoka wapi?
Ni watu waongeza,
Ongeza ndio nani?
kampuni ya Ongeza ambayo wamekuja na verification kutoka TPRA.
Kampuni ya Ongeza ndio wameleta.
Ongeza yao ambao wanasambaza mbegu.
Sasa nyinyi hamjawaambia kwamba hizi ambazo mmetuletea hapa zime expire, tuletee ambazo hazija expire hata kama ndio ni msaada.
Wao yani kutokana na hizo document hizo wakasema kama wakaambiwa wakapewa mwende mkafanye.
Niletee hizo document mimi nizione ofisini kwangu. Niulize ni nani ame verify.
Sawa. Sawa.
Haya.